Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, karibu sana kama ilivyoada, tunakuomba subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Hii ni Mino TV na kama ilivyo kawaida yetu sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunafukunyua taarifa zote ambazo unastahili kuzijua, kuzipokea kwa muda mwafaka ili uweze kujua yote ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Nondo Official, by the way, unaweza kunifollow kupitia Instagram kwa kutumia jina hilo hilo la Nondo Official bila kuweka underscore, lakini pia hakikisha umetufollow as Mino TV kwenye Instagram na pia subscribe YouTube channel yetu ili mwanafamilia bora na uwe wa kwanza kupokea video zetu. Yes, Diamond Platnumz ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unanukuliwa kama majibu kwa Alikiba na Marioo juu ya kile walichokifanya siku ya juzi, ile party na kuachia ngoma yao, lakini pia ametupa dongo baada ya kusimama pale on trend. Kama hivyo unavyojua, Alikiba na JUX wote waliachia kazi siku moja, na kazi ya JUX amemshirikisha Diamond Platnumz, ndio maana hata tukasema dongo la kwa Kiba na Marioo, kwa sababu pia kwenye ngoma ya Sumu Alikiba amemshirikisha Marioo. Na of course hii ni moja kati ya wimbo ambao nimemwona Alikiba akijitoa sana kwenye swala nzima la promotion. Anaupromote kweli kweli, kwa sababu zile video challenge zimefanyika nyingi sana. Kwa usiku mmoja tu zimepostiwa zaidi ya 100 na kila siku tunaona Kiba akiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia pages mbalimbali zinaposti about huu wimbo wa Sumu wa King Kiba. Na Marioo pia anajitolea sana katika swala nzima la kusogeza wimbo kwenda mbele zaidi. Kwenye swala nzima la promotion, Marioo pia anajitolea sana, ana promote kwa nguvu sana sana sana. Sasa Nasib ametupia dongo huko kwenye ukurasa wake wa Instagram akieleza kwamba vile vipati ambavyo vimefanyika na swala nzima la kwamba amevimba pale juu. Nadhani itakuwa vyema zaidi nikusomee kile ambacho Diamond Platnumz ameandika ili uweze kuelewa vyema nini anachomaanisha. Kwanza nikujuze kwamba wimbo wa Juma JUX na Diamond Platnumz ulitoka siku moja na wimbo wa Alikiba Sumu, lakini mpaka sasa ukiangalia kwenye upande wa trending, ukiangalia kwenye YouTube mpaka sasa Juma JUX yuko namba 1 akiwa na views 758,000 na Diamond Platnumz yuko namba 2 na video yake ya Shoe ambayo ina views 1,200,000 na ina 3 days, ina siku 3. Lakini Alikiba yuko namba 3 na ana views 519,000 na ngoma yake na siku moja tu huko YouTube. Sasa Diamond baada ya haya ambayo yana happen kuonesha kwamba yeye ni mwamba, yuko pale juu, hajashuka bado, lakini wimbo ambao amefanya na Juma JUX tayari umeishika namba ya kwanza, ameshusha hili kama dongo kwa wasanii hao wawili. Nadhani hizi screenshot za huu ujumbe wa Diamond nao zinaenda viral sana, kwa sababu tayari watu wanasema kwamba Diamond baada ya kukaa pale juu ameamua sasa kuanza kuwashushia wenzake maneno ya tuseme design kama anawacheka hivi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz amepost screenshot ya cover ya wimbo huo wa yeye na JUX kwenye upande wa Insta story, na baada ya kuweka hapo ameandika, na wakumbusha tu hiyo inayowatoa jasho kwa namba 1 hapo ni enjoy audio tu, haina interview wala mapati mfululu. Ndiyo kwanza pati yake inafanywa leo, chupa liko kwa njia. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz. Naomba nirudie ujumbe wa Diamond ili twende sawa tunapoelekezana kwenye video hii mpaka mwisho, tuelewe ni kipi ambacho Diamond Platnumz ameandika. Nasibu ameandika namna hii: nawakumbusha tu, hiyo inayowatoa jasho kwa namba 1 hapo ni enjoy audio tu, haina interview wala mapati mfululu. Ndiyo kwanza pati yake inafanywa leo, chupa liko kwa njia. Hapa design kama Diamond Platnumz anawaambia Alikiba na Marioo kwamba wao waliandaa party katika kuzindua au katika kutambulisha wimbo wao huu mpya unaoitwa Sumu, na walifanya interview si chini ya interview 4, na hadi sasa hivi bado wanaendelea na tour ya kufanya interview kwenye media mbalimbali. Lakini siku ile yenyewe ambayo wimbo umetoka usiku wake Wimbo ulitoka kipindi Alikiba anafanya party yake pale Mbezi Beach, waona Marioo na walialika ndugu jamaa na marafiki. Of course TikTokers nilikwambia walialikwa pale, wachekeshaji na watu wengine mbalimbali walikuwepo pale katika kwenda kumsupport Alikiba. Sasa hapa Diamond Platnumz anakuambia kwamba audio ya wimbo wa Enjoy ambao ni wimbo wa JUX featuring Diamond Platnumz mpaka muda huu bado huko namba 1 kwenye YouTube huko namba 1, lakini pia hata Boomplay unasimama namba 1. Sasa Diamond hapa anasema anawakumbusha kwamba inayowatoa jasho kwenye namba 1, yani wimbo ambao uko namba 1 ambao wanashindwa kuushusha ni Enjoy Audio, Enjoy ya JUX Audio. Na leo ndo wanaenda kufanya party. JUX na Diamond pia wana party leo ya kulaunch video ya Enjoy. Kwa hiyo anawakumbusha kwamba ngoma hiyo bado imewashinda kushusha hapo juu, na mmefanya mapati yenu, mkafanya ma interview na bado mnaendelea kufanya interview nyingi, lakini bado mnashindwa kutushusha hapo juu. Kwa hiyo leo tunaenda kushusha mzigo, video inakuja ya Enjoy and then tunyoshane hapo juu. Hiyo ndio ilikuwa maana ya Diamond Platnumz. Na huu ujumbe siamini kama unamlenga sana Marioo. Mimi nadhani unamlenga sana Alikiba kwa sababu huyo ndo hasimu wake ambaye wamekuwa kwenye competition kwa muda sasa, japokuwa wao wamekuwa wakikataa kwamba hawana competition, lakini mashabiki every day wanawashindanisha, wana ile mambo ya kusema kati ya Alikiba na Diamond nani ni mkubwa. Alikiba amekuwa akikataa kwamba yeye ashindane na mtu yoyote, na hata Diamond hakuna siku amewahi kukiri kwamba yeye anashindana na Alikiba, isipokuwa Diamond Platnumz nowadays anatuambia kwamba yeye hataki tena kufananishwa na wasanii wengine wa Bongo kwa sababu yeye tayari anajiona kwamba ni mtu ambaye yuko levels. Sasa hicho kitu kimekuwa kikileta maana ya labda anawadharau wasanii wenzie wa Tanzania, na tunajua kwamba Alikiba of course ni msanii ambaye ana fan base kubwa, japokuwa Diamond Platnumz waga anakataa kwamba yeye hashindanishwi na msanii yoyote wa Tanzania, na Alikiba pia anakataaga hilo, lakini tunajua kabisa kwamba ni watu ambao wapo kwenye ushindani wa muziki, na haya maneno yote yanamtoka Diamond katika kupeleka ujumbe wake kwa mtu fulani, na naamini unajua kwamba waliofanya party majuzi ni Kiba na Marioo, na ngoma yao pia waliipa maua mengi na kusema kwamba kuna kazi inakuja. Alikiba of course kabla hata hajaachia Sumu, na yeye ana maneno ambayo alikuwa anaandika kwenye mitandao, Nyenyere kanipa challenge na nadhani sina la kufanya. Pia aliandika kwamba watoto wadogo wameanza kunizoea, maneno ya namna hiyo. Sasa nadhani haya yanaweza kuwa majibu ya Diamond Platnumz kwa Alikiba. Kikubwa ni kusubiri tuone hiyo party ya Diamond na JUX. Ikiisha pia kutakuwa lipi la ziada, lakini naamini kwamba mambo ni mengi sana bado. Hii Julai ina vitu vingi sana ambavyo tutashare together. Kikubwa ni kuendelea kuwa mwanafamilia yetu bora. Subscribe YouTube channel yetu kama bado, lakini pia hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Wewe kama shabiki wa Kiba, shabiki wa Diamond Platnumz, una lipi la kucomment hapo chini juu ya hichi kinachoendelea? Na kumbuka jana Alikiba alikuwa na interview Clouds, akasema kwamba ni vyema zaidi wasanii wawe na bifu za kibiashara, sio bifu kweli, kwa sababu zina madhara mengi sana. Hili sijui lilileta maana kwamba hata bifu yake na Diamond Platnumz ni la kibiashara au vipi, mimi I don't know, lakini nadhani wewe unaweza kushare maoni yako kupitia sehemu ya comment hapo chini kwa kunieleza umeonaje haya maneno ya Diamond Platnumz. Ujumbe wa Diamond Platnumz naurudia, amesema nawakumbusha tu, hiyo inawatoa jasho kwa namba 1 hapo juu ni Enjoy Audio tu, haina interview wala mapati mfululu. Ndiyo kwanza pati yake inafanywa leo, chupa liko kwa njia. Kwa hiyo hapa anatoa taarifa ya kwamba chupa ili chupa maana yake ni video ya Enjoy ya JUX featuring Diamond Platnumz iko njiani. Unadhani kwa nini Diamond anaonyesha sana nguvu ya kumsupport JUX katika kipindi hichi? Ni kwa sababu tu kwamba yeye ameshirikishwa humo ndani, au unaiona kuna sababu nyingine ya ziada? Nadhani utakuwa na la kushare about hili pia. Ni vyema zaidi ukiniwekea comment hapa kunieleza kwa nini unahisi Diamond anajitolea sana na kwa nini pia Marioo anajitolea sana kwenye ile ngoma ya sumu ya yeye na Alikiba. Nikwambie subscribe, share video hii kwa wana wengi ili tuwe pamoja zaidi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,